Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, ikiwa hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe aweze kupata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, sikwambie mtu babu, dunia hii bana ina mambo mengi sana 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 ambayo kwamba yanaweza kuhappen, lakini pia akaweza kushangaza kila mmoja ambaye yupo karibu na watu hawa wawili. Hapa nikimzungumzia Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch. E bana, watu hawa hapa wamekuwa kila mmoja kama vile akifurahia ufanyaji kazi wa mwenzake kutokana kwamba TanashaDonna Oketch now time amekuwa akiwa moto sana na akifanya kazi ambazo zikimkosha sana Diamond Platnumz na kushindwa kujizuia na kuweza kumsifia TanashaDonna Oketch wazi wazi kabisa bila ya yeye kupinga kabisa, kwa sababu kitu hiki hapa ndiyo ishakuwa hivyo na kila mmoja ashaona kabisa nani mwenzake kitu ambacho anakifanya. E bana, pia ikumbukwe pia baada ya TanashaDonna Oketch kutoa nyimbo ambayo ni Alaya ambayo yuko na Official Masauti kipande cha Kenya kile pale, basi Diamond Platnumz alionekana kabisa kumkubali sana TanashaDonna Oketch kwa jinsi vile alivyoimba na ile sauti ambayo aliweza kuingiza katika nyimbo ile pale. Kwa hiyo akaona bana amgee tu shut up TanashaDonna Oketch amgeie respect kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvifanya, kwa sababu siku zote tunajua kitu kizuri bana huweza kusifiwa, cha mtu huliwa na mtu, lakini bana chuma huliwa na kutu, ndio maneno hayo ya Waswahili. E bana, sasa TanashaDonna naye ameamua kujibu kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya kwa siku ya jana baada ya Diamond kufikisha viwa milioni 4 katika YouTube channel yake, nikimaanisha subscribe not viewer. Diamond Platnumz bana ameweza kufikisha 4M milioni 4 subscribe katika YouTube channel yake. Basi kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana na amekuwa msanii wa kwanza Afrika kuweza kufikisha subscriber wengi kuliko msanii yoyote yule ambaye ameshawahi kutokea hapa Bongo. Kitu hiko hapo bana kimekuwa kizuri na kimeweza kuwafanya watu wengi sana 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 waweze kumkubali Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea kwake, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa mtu fulani hivi ambaye akifanya vitu vikubwa sana ambavyo watu wengine hawajaweza kuvifanya. E bana, Diamond Platnumz kusema za ukweli anahitaji kila pongezi ambazo amesifiwa na TanashaDonna Oketch kwa sababu alikuwa anastahiki kabisa kupata pongezi hizo hapo, kwa sababu sio kitu kidogo kwa mtu kama Diamond kufanya vitu vikubwa kama hivyo ambavyo ameweza kuvifanya. Watu wengi hushindwa kabisa kufanya vitu ambavyo amefanya Diamond Platnumz. E bwana, usichukulie poa kabisa, usichukulie kitoto kabisa kuhusu issue ya milioni 4 subscribe. E bana, sio kitu kidogo mtazamaji wangu, inabidi ukubali tu kwamba Diamond amefanya kazi ambayo ni kubwa sana na kazi ambayo ni ya ziada sana. Kwa hiyo hakuna namna yoyote au hakuna kitu chochote cha kumpinga TanashaDonna Oketch aweze kumsifia Diamond, kwa sababu ni kitu kikubwa ameshakifanya, iko hapo, na lazima tu aweze kumgea credit zake, kwa sababu siku zote unaambiwa mtu akifanya vizuri bana mpe tu haki yake. Hivyo TanashaDonna akaona bana isiwe kesi kihivyo, akaamua kumcongratulate Diamond Platnumz kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya. E bana, watu wanasuasua na visubscriber, lakini Diamond Platnumz kwake subscriber sio tatizo, Diamond Platnumz kwake viewer sio tatizo, na ndio maana unamuona kabisa Akiachia kitu ujue bana lazima kipenetrate, lazima kimfikie kila mmoja katika masikio yake, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa msanii ambaye akipendwa sana na kila mmoja, na amekuwa pia akifanya collaboration na zile pale ndizo ambazo zinampa subscriber kutoka nchi mbalimbali. Ni kitu kikubwa sana mtazamaji wangu, kama ulikuwa haujawahi kusikia kwamba subscriber ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kusema za ukweli, asikwambie mtu, ni kitu ambacho kina thamani, kwa sababu kipindi anapotoa tu nyimbo yake ni rahisi sana kwake yeye kila mshabiki kuweza kumfikia na kuweza kupenetrate katika masikio ya kila mtu. Kwa hiyo Diamond Platnumz lazima aendelee kuwa mkubwa mkubwa na kubwa mkubwa kwa sababu ya zile platform ambazo yeye anazo. Diamond amekuwa sio mtu wa kubahatisha. Diamond amekuwa ni mtu anayetisha sana katika kila platform ambayo yeye yupo. Kila platform lazima utamkuta yeye ndo nambari uno, ndio nambari moja, kwa sababu ya ile investment ambayo ameiweka na ule ubunifu ambao walikuja nao na digital, kwa sababu Diamond bana amekuwa mtu wa tofauti sana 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 sana. Kila mmoja hujiuliza Diamond Platnumz akili hii aliipataga wapi? Lakini lazima uweze kujua tu Diamond bana ni mtu fulani ambaye kama vile yani amezaliwa na akiwa na akili nyingi sana, na ndio maana tumemuona ameweza kufanya vitu vikubwa sana katika industry hii hapa ya Bongo, kwa sababu ukimwangalia hakuna mtu hata mmoja ambaye anamfuatia Diamond Platnumz hata kwa karibu, na ukiona mtu ambaye anamfuatia ujue mtu huyo hapo chimbuko lake ni WCB ama Wasafi Classic. Lakini watu wengi wakiamini kabisa pia TanashaDonna Oketch kwa baadaye huko atakuja kuwa mkubwa sana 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 kama Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimtabilia makubwa sana TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho anachokifanya. Lakini pia TanashaDonna Oketch akaona kwa sasa hivi ni time yake hii hapa ya kumcongratulate Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye kusema za ukweli anafanya makubwa sana, ukiachana na zile weakness na zake ambazo anazo katika vitu vyake vingine, lakini Diamond Platnumz amekuwa mtu fulani ambaye ni amazing good celebrity ambaye anapendwa na kila mmoja, ambaye pia anayewakilisha Afrika kivyema vyema sana. Kila mmoja humuona Diamond Platnumz ni kama nembo ya kuwakilisha nchi ya Tanzania, lakini pia huonekana kama nembo ya kuwakilisha vyema Afrika. Ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kikubwa sana na kila mmoja akimsifia kwa hilo. E bwana, na wewe nina uhakika utakuwa na maoni yako, unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.